Naam, karibu tena mtazamaji. Sherehe za matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2024 zinaendelea katika shule mbalimbali humu nchini, na licha ya hitilafu ya muda katika tovuti ya baraza la mtihani KNEC, ambapo baadhi ya matokeo yalicheleweshwa. Chrispine Otieno anatujengea taswira ya jinsi mambo yalivyokuwa katika shule mbalimbali humu nchini.
Ilikuwa ni matokeo ambayo watahiniwa zaidi ya 965,612 walikuwa wakingoja kwa hamu. Katika kaunti ya Murang'a, hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika shule ya kitaifa ya wavulana ya Murang'a. Wazazi, walimu na wanafunzi wakiimba na kusherehekea matokeo bora mwaka huu ambapo watahiniwa 50 walipata alama ya A.
We are very proud of them. They have joined us this afternoon together with their parents to celebrate these results.
They have improved because we have got 50 A planes so far, 106 A minus, 103 B plus.
Na katika kaunti ya Nandi, shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet na ile ya wasichana ya Kapsabet waliandikisha matokeo bora zaidi. Shule ya Kapsabet Boys ikidedea kileleni ambapo wanafunzi 65 walipata alama ya A huku alama ya jumla ikiwa 10.145. Kapsabet Girls nayo ilijikakamua na kupata alama ya jumla ya 9.08, mwanafunzi wa kwanza akipata alama ya A, mwanafunzi wa mwisho akipata alama ya cha chanya, kuashiria kuwa wanafunzi wote 412 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka uliopita watajiunga na vyuo vikuu. Katika eneo la Gusii, densi na nyimbo za kushukuru Maulana zilisheheni katika shule za Rio Kindo na alama ya wastani 9.22, Kiage Tumaini na alama 9.68, Rigena alama ya 8.59, Nyabururu Girls na Ichuni Girls ambayo pia zilijimwaya ndani ya shule hiyo kwa furaha tele. Washikadau wakizungumzia ushirikiano uliokuwepo pamoja na nidhamu kuwa sababu kuu ya matokeo bora Kisii.
At 95% transition to university is still very good grade. Very good. I think we congratulate our class. Yeah.
Because they paid school fees in time, they were hardworking, they brought the boys in school in time, and for the kind of students we admit, to have 100% transition to university is no mean achievement. It is a great achievement.
Kaunti ya Nyamira, sherehe zilichacha katika shule za St Paul Gekano, Nyambaria na ile ya wavulana ya Nyansiongo. Wakuu wa shule hizo wakiwa na furaha tele.
Nadhani kwamba system ambayo imewekwa ni system nzuri, lakini kwa sababu kila mtoto, kila mzazi, kila mwalimu ako na haja ya kujua matokeo, inaweza kuwa ni kwamba system imepata jam ndio.
With the 110 boys whose results we have got from KNEC, we already have 3 A minuses.
Maeneo ya pwani, sherehe ilikuwa hivi. Shule ya Abu Huraira na ile ya Shimo la Tewa, furaha iligubika usimamizi wa shule hizo kufuatia matokeo ya kuridhisha.
I've always told my fellow parents that it's only in education that we can invest, right? Because it's only in education that we get the highest returns.
Maeneo ya magharibi, hivi ndivyo hali ilivyokuwa kaunti ya Busia. Wanafunzi wengi wa shule kutwa wakionyesha kuridhishwa kwao barabarani wakibeba matawi. Furaha ikishamiri shule ya St Mark ACK na ile ya Father Okodoi, gredi zikiridhisha. Kule kaunti ya Vihiga pia mbwembwe zilishamiri katika shule kadhaa.
Tumepata A- na tunasema asante sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii kuhudumia watoto wetu.
And we are proud to announce that all those 25 have qualified to go to the university.
Kule Machakos, zaidi ya wanafunzi 430 kati ya 598 waliofanya mtihani mwaka uliopita wanaelekea vyuo mbalimbali vikuu nchini.
We have had 8 A plain. Students who scored A plain were 8 and 46 A minus, B plus 60, B plain 96.
Yawezekana kwa imani.
Shule ya upili ya Kabianga imedhihirisha ubabe wao licha ya kuwa shule iliyokuwa na idadi kubwa zaidi ya wanafunzi kaunti hiyo. Mwalimu mkuu Ezekiel Kurgat akipongeza kuhusu nidhamu kwa waliofanya mtihani mwaka 2024. Kutoka runinga ya Citizen tunawatakia wote waliotia bidii heri njema wanapojiandaa kujiunga na vyuo mbalimbali nchini. Crispin Otieno, runinga ya Citizen.